Hivi umewahi kujiuliza siku umekutana na mwanamke kwa mara ya kwanza ambaye mlikuwa mnachati tu kwenye simu, halafu huyo mwanamke kumbe ana ugonjwa wa kuanguka kwa maana ya kifafa? Utafanya nini mazee? Utakimbia kama huyu mchizi au utabaki umsaidie kisha muendelee na starehe zenu? Eh? Hebu tuandikie hapo chini. Hii ni Love, Rise and Broken Minds. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mchizi anaitwa Vincent. Akiwa kwenye mishe zake akakutana na classmate wake anaitwa Kelly. Wakati wanasalimiana akafika mchumba wake Vini anaitwa Mimi. Ana wivu kishenzi huyu. Vincent akamtambulisha Mimi kwa Kelly na nini, lakini Mimi hakuwa na shobo kabisa, anataka wasepe tu. Vincent akataka kuchukua namba za Kelly ili kama vipi baadaye wakutane waongee, lakini Mimi akawa mkali kishenzi yani. Hakutaka hata ajue jina ambalo anatumia Kelly Instagram. Noma sana hii. Kifupi Mimi ana hasira na ana wivu uliopitiliza. Anamfokea mwanaume wake anavyotaka yeye na nini, na kama haitoshi akampokonya funguo za gari kisha akamwacha mchizi haelewi mazee. Noma sana hii. Sasa huyu anaitwa Zaron, anaishi na babake ambaye ni daktari na anamiliki hospitali. Ugonjwa wa kifafa alionao Zaron unamtesa kinoma yani. Anatamani utibike, lakini kwa sasa dawa za kutibu huo ugonjwa zipo mazee. Sasa Mimi kila akikosea lazima apambane kuomba msamaha kwa Vincent na nini, atakuja pike chakula anachokipenda mchizi ili tu asamehewe. Mchizi anakaza, lakini Mimi anasema nilizidisha hisia yote kwa sababu nakupenda, unamzaa sana wewe. Mchizi akamtaka aondoke nyumbani kwake. Mimi alijieleza sana kwa mchizi na nini, wivu ukizidi napo ni tatizo eh. Si afadhali kajua kosa lake lakini eh. Kulipokucha asubuhi, Vincent akakuta Mimi ameziba gari yake getini. Anachokihitaji ni msamaha tu, yani hapa atoki mtu hadi asamehewe. Nilikuomba mapumziko. Kwa nini? Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15 kwamba wasamehe waliokukosea ili Baba wa mbinguni akusamehe pia, na kama hutawasamehe waliokukosea, Baba yako pia wa mbinguni hata kusamehe. Utaacha lini hii tabia yako ya kipuuzi ya kutumia Biblia kila ukikosea? Yaani unafanya ujinga halafu unakuja na maneno ya Biblia. Utaacha lini huu upuuzi? Hata wewe sio mkamilifu, unahitaji kusamehewa pia wakati mwingine. Wewe sio mkamilifu, wewe sio mtakatifu. Kwa hiyo unaniaibisha mbele za watu, halafu wewe haina maana yoyote kwako, si ndio? Halafu nakuja kuomba msamaha na uso wako wa huruma huo. Nahitaji nafasi, nataka kwenda gym, unaweza kutoa gari yako hapo? Samahani, naomba unisamehe. Nikikusamehe utarudia tena, nitakuwa narudia rudia tu. Mimi akaapa haitajirudia tena hii hali. Mchizi akamsamehe ili lengo lake tu atoe gari lake aende gym. Huku Zaro nikampigia simu Ike, lakini mchizi alifutaga namba zake kitambo tu na nini, hataki kujibebesha mzigo, kwa hiyo akamtaka simpigie tena simu. Hali ya Zaro nikazidi kuwa mbaya mazee, hata chakula kipandi kabisa, anaona yuko kwenye kisiwa cha peke yake tu. Huu ugonjwa wake unamfanya akose anachokihitaji mazee, noma sana hii. Sasa huku Vincent akiwa mazoezini, kuna dada akamfuata ili amsaidie kumwelekeza namna kufanya mazoezi, maana ni mgeni kwenye gym na nini. Mchizi hakuwa na hiana, ikabidi amsaidie tu. Wakati anamsaidia akafika Mimi hapa. Nini kinaendelea hapa? Ushakuwa mwalimu wa gym eh? Umeanza hii kazi lini? Unafanya nini hapa wewe? Kwa hiyo ndio unavyotongoza wapenzi wa watu eh? Hebu angalia, najua mipango yako vizuri, hautafanikiwa. Vincent akajaribu kumtuliza, lakini Mimi alikuwa mkali kishenzi. Hebu kaangalie kako flat kama ubao huko nyuma, hebu angalia unachohangaika nacho. Ni wazi haujaja kufanya mazoezi wewe, maana hakuna cha kufanyisha mazoezi kwenye mwili wako. Unafanya nini hapa? Swali gani hilo? Nimekuja kufanya mazoezi. Mimi naye akaomba kusaidiwa, maana chuma ni kizito kwake, lakini mwana akamkausha, ikabidi asepe tu, maana hii ni aibu kishenzi yani. Kwa hiyo unaondoka kwa sababu nimekukamata eh? Kwa sababu sijakupa nafasi ya kunisaliti ndio maana unaondoka, si ndio? Nenda mjinga wewe, nenda. Ugonjwa wa kifafa unamtesa sana Zaron, haelewi amefanya dhambi gani kubwa kiasi hiki hadi anapitia mateso mazito hivi. Kuna muda anatamani hata kufa tu. Huu ugonjwa unamchosha kabisa na hajui unaisha lini. Mimi akaja nyumbani kwa Vincent, lengo lake ni kuomba msamaha tu kwa kila alichokifanya, lakini mlinzi akamgomea. Kumbe mchizi ameelekeza mlinzi asimruhusu Mimi aingie ndani mazee. Walipigishana kelele kishenzi hapa nje, lakini mlinzi amekaza aingie mtu ndani. Kesho yake Mimi akaja na staili mpya kuomba msamaha, akawa anaimba kwa kupiga makelele kishenzi unaambiwa. Vincent anashangaa, hii ni aina gani ya kuomba msamaha sasa? Mimi akasema haujibu meseji zangu, sio kawaida, unapiga makelele, unasumbua majirani huko. Mimi alikuwa anajali sasa, akaendelea kuimba hapa. Mwana kaoni isiwe kesi, akamsamehe tu bibie. Sasa mchizi kachelewa kwenda kazini, lakini Mimi anataka akumbatiwe kwanza. Kama kweli mchizi amemsamehe, mwana kuwa na namna tena, ikabidi amkumbatie tu. Mimi akataka na busu kwa lazima hapa na nini. Noma sana mazee. Mishale fulani vya usiku, Mimi akaandaa chakula kwa ajili ya Vincent na nini, lakini mchizi aliporudi akasema hana njaa, kwa hiyo hataki kabisa kula. Mimi akasema niamini mimi, ukionja tu hiki chakula lazima utake poti nzima, mimi sina njaa. Yani Mimi licha ya wivu wake wote alionao, anajua sana kubembeleza mazee. Mwisho mchizi akakubali kula tu. Noma sana hii. Lakini mchizi kabla ya jala akapigiwa simu na mshikaji wake banki. Mchizi alikuwa Anahitaji gari yake na nini, maana na mtoko leo. Mwana hakuwa na namna tena, akamwambia aje achukue tu na akimaliza wahi kurudisha mapema, maana kesho asubuhi anaamkia gym. Sasa Vincent ana hasira kinoma na Mimi, anajua kabisa kama kila hiki chakula basi hasira zitamwisha, maana Mimi anajua kupika chakula vibaya mno, lakini akajiapiza kuwa akimaliza tu kula lazima arudishe hasira zake. Upande wa pili Zaron amekuja zake klabu kuenjoy. Akiwa hapa akaja huyu mchizi anaitwa Banki. Wakati anajitambulisha na nini, Zaron akasema ana kifafa. Mwana akahisi ni masiara, akacheka kishenzi unaambiwa. Hata hivyo kama una kifafa wewe inamaanisha na mimi nina kifafa pia. Lakini mwenzake yuko serious vibaya mno. Banki hakujali hilo, wakaendelea kupiga mnyweso tu. Baada ya muda kupita, pombe zikamkolea Zaron. Aliposimama kucheza tu hali yake ikabadilika mazee, akadondoka pale pale, ikabidi wampeleke hospitali. Sasa kutokana na wivu alionao Mimi, hata usiku akilala kitandani lazima mfunge mwana na miguu yake. Sijui anaogopa mchizi atamwacha. Mchizi haipendi kishenzi hii hali mazee. Pale pale akapigiwa simu, Mimi akaiwahi ili ajue nani anampigia mme wake usiku wa manane. Alipoona ni Banki akampa simu yake. Banki akamtaka mchizi aende hospitali maana amepata msala mzito mazee. Mimi alikuwa anasikia kila kitu, haibiwi mtu hapa. Vincent ikabidi ajiandaa aende tu. Unaenda wapi? Rafiki yangu yupo hospitali, napaswa kwenda. Kwa hiyo wewe ni daktari eh? Vincent akachoka kujibu maswali na nini, ikabidi asepe tu. Vincent akamkuta Banki amepagawa kinoma mazee, haelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Banki akasema kuna msichana nilikutana naye klabu, nikamwona anavutia, ikabidi nimfuate, akaniambia na kifafa, nikahisi pengine anatania. Baadaye akaamka kucheza, kisha akadondoka chini, akaanza kutetemeka tu pale pale, anang'atang'ata meno yake. Kitu cha kwanza, mke wako ana ujauzito nyumbani, anakaribia kujifungua wakati wote ule, wewe unafikiria wanawake wengine tu huko, una shida gani wewe mzee? Banki akasema huyo msichana ni mteja hapa, kila mtu anamjua, kwa hiyo nini kinafuata? Banki akamwomba Vincent kama vipi amsaidie kubaki hapa hospitali. Noma sana hii. Mchizi naye akakubali kubaki hapa ili mchizi awahi nyumbani aisee. Zaron akashtuka asubuhi akamkuta Vincent ametulizana tu pale pale. Akaja mzee wake akajifanya bado hajaamka. Vincent aliposhtuka akamkuta babake Zaron, akajitambulisha kuwa yeye ndo mmiliki wa hiyo hospitali na nini. Mwana akasema anaitwa Vincent Onyema. Mzee akamshukuru Vincent kwa kumjali mwanae na nini, kisha mwana akawa amesepa. Mimi kumbe amekuja na funguo za nyumbani kwa Vincent gym. Vincent akaja kuzifuata na nini, basi Mimi anamsikiliza hadi akamaliza mazoezi yake mazee. Nifikiri umehamia kwake, unafanya nini hapa? Sitaki tutengeneze tukio hapa sawa? Naomba funguo za nyumbani kwangu niondoke. Unasemaje? Hautaki kutengeneza tukio, si ndio? Mchizi anadai funguo zake tu. Sauti ya Mimi ikapanda. Hutaki kutengeneza matukio lakini umekuja hapa baada ya kulala huko na yule mwanamke. Haya, tutengeneze tukio. Jamani, tunashuti movie, tunashuti movie. Unajikuta nani wewe? Niambie Vincent, unataka nini kwangu? Nini ambacho unakitaka mimi sikupi? Nakupa penzi, nakufanya ujisikie vizuri, nakupa tulizo kitandani, nakupikia, nakusafishia nyumba yako, nafanya kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kumfanyia mwanaume. Haitoshi kwako hiyo? Unataka nini kwangu? Mchizi akasema funguo za nyumba tu. He, nitakupa funguo zako za nyumba, lakini kwanza naomba funguo za gari yangu. Mwana akatoa funguo, bibi akazichukua na nini, kisha akamtupia mwana funguo zake. He, mchizi akachukua kisha akawa amesepa. Mimi siku zote huwa anafanya maamuzi kwa hasira ambayo baadaye anajutia tena. Zaron alisikia jina la Vincent kisha akamfuatilia akajua ofisi zake zilipo mazee. Akaja kumshukuru kwa kumwokoa ofisini kwake na nini vitu ka hizo mtu wangu. Zaron akasema kila mtu anamkimbia akipata na tatizo lake, lakini yeye alikaa hadi mzee wake alipofika. Mwisho akakubaliana watoke pamoja akapate msosi na nini vitu ka hizo mtu wangu. Na huo ndio ukawa mwanzo kufahamiana vyema kwa Zaron pamoja na Vincent. Mwana akataka kujua zaidi Zaron anafanya kazi gani na nini. Zaron akasema anafanyia kazi nyumbani. Aliacha kwenda ofisini baada ya tatizo lake kuzidi. Aliona kama atawasumbua watu wengine tu. Noma sana hii. Kama kawaida Mimi akikosea tu lazima aje kuomba msamaha kwa mchizi. Mara hii mlinzi akamgomea tena kuingia ndani na nini. Haikuchukua muda sana Vincent akafika. Mimi akaomba msamaha kwa mchizi na nini. Vincent akamwomba tu atoe gari yake ili apitishe gari lake akalale, maana amechoka sana na kazi. Kama kawaida Mimi akaanza kutumia maneno ya Biblia, lakini mara hii Vincent hataki tena kusikia maneno ya Biblia mazee. Najua Mungu anachokisema. Mungu pia anataka nikalale maana nimechoka. Nimekuwa na siku ndefu sana kazini leo. Tafadhali ondoa gari yako njiani. Mimi akaendelea kukomaa na vitabu vya Mungu. Lakini Vincent leo hataki kusikia Yohana, Ufunuo, Zaburi wala Marko. Anachotaka ni kwenda kulala tu. Mimi akaendelea kuomba msamaha mazee. Akaahidi haitajirudia tena hii hali. Mchizi akamwomba akalale tu maana amechoka sana kwa leo. Vincent akaanza kuongea na Zaron usiku. Washikaji wana combination ya ajabu sana. Au wanapendana hawa eh? Si mapenzi yanaanzaga hivi ndugu zangu. Si mnaona eh? Kama haitoshi wakawa wanaenda gym pamoja, wanafanya mazoezi kwa pamoja mazee. Noma sana hii. Simu za usiku nazo zikawa zikatiki. Muda wote washikaji wanaongea tu. Upendo umeanza mdogo mdogo aisee. Vincent ameanza kumsahau kabisa Mimi. Asubuhi na mapema Vincent alipotoka naenda gym akamkuta Mimi getini. Bibi amelala kwenye gari mazee. Anachokihitaji ni msamaha wa Vincent tu. Mchizi akamruhusu aingie ndani ili wazungumze hapa. Vincent akasema, nimegundua kuwa kuna wakati mara nyingi mapenzi hayatoshi kutengeneza mahusiano imara. Kuna vitu vingi ambavyo vinapaswa kuzingatiwa. Wewe ni mzuri sana, lakini mambo Yako yanakera, ni sumu, kutokujiamini, yote yanaondoa mazuri yako. Mimi akasema ataenda kufanya therapy. Mchizi akasema hawezi kuendelea tena, kwa hiyo wanapaswa kuachana mazee. Mimi kitendo cha kuachana ndo hataki. Akasema atatafuta tiba tu ili aache hizi tabia zake. Hata hivyo akasema hizi tabia amezitoa kwa wazazi wake, ndo wamemfanya awe hivi. Lakini Vincent ameamua waachane mazee. Hata akipata tiba basi ni kwa ajili ya mwanaume mwingine, sio kwa ajili yake tena. He, Vincent akamshukuru kwa kila kitu ambacho alimsaidia, walichofanya pamoja, lakini kwa sasa hana mapenzi naye kabisa. Amepambana sana kulifanya ili penzi lisife, lakini imeshindikana. Mimi akapagawa. Hauwezi kuachana na mimi baada ya miaka 5. Nimetumia miaka 5 alafu leo unataka tuachane? Haiwezekani. Ulisema nitakuwa mke wako, nilitaka uwe mke wangu, hata nikanunua na pete kabisa ya uchumba nikuchumbie, lakini kila nikitaka kukuchumbia tu nini kinatokea? Unanipiga au unapigana na mtu, unanifungia nje ya nyumba yangu mwenyewe, unavunja vitu, unafanya kila kitu cha hatari. Mimi akasema wewe ndio umefanya niwe hivi Vincent, ungenichumbia. Nimekuwa katili kwa sababu nimesubiri ili maisha yangu yote. Miaka 5, nimesubiri miaka 5 ili niwe mke wako. Uliniahidi ukasema unanipenda, nilikupa kila kitu na nipo tayari kukupa zaidi ya hapa. Nipo tayari kwenda mbali kwa sababu yako ili kutengeneza ili lifanye kazi. Mimi aliomba sana mazee, akaahidi kubadilika, lakini Vincent mara hii ameshaamua mahusiano yavunjika ise. Mimi akapagawa, ni nani huyo? Vincent akasema umeona, hakuna mtu, huyo ndo shetani ambaye napambana naye. Naenda gym, ukitaka ondoka, lakini ufunge milango yangu sawa? Mimi aliumia kishenzi aise. Banki ikabidi amuulize Vincent nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na Zaron. Oh, ni rafiki yangu tu. Banki akajua mwana anampenda aise. Anachoshangaa Banki ni kuwa Vincent anataka kuachana na Mimi kisa msichana mwenye kifafa, lakini Vincent haoni kama kifafa ni tatizo kwake. Amempenda hivyo hivyo. Baada ya gym, Vincent akamrudisha Zaron nyumbani, lakini kutokana na hisia zilizotawala kati yao wakajikuta wanapigana mate mazee. Sasa kama ilivyo kawaida, furaha ikizidi tu kwa Zaron ni tatizo, akapatwa na ugonjwa wake pale pale, ikabidi mchizi ampeleke hospitali. Noma sana hii. Vincent akakutana na baba yake Zaron, akataka kujua kama huu ugonjwa unamtokea mara kwa mara. Mzee akasema Zaron ana Lennox-Gastaut syndrome na inamfanya apate hii hali mara kwa mara, kwa hiyo hakuna dawa au chochote ambacho anaweza kutumia ili adhibiti hii hali. Mzee akasema kwa sasa hakuna, lakini hali yake inadhibitika kwa dawa au kubadilisha aina ya maisha. Mzee akasema hata hali ya hisia tu inaweza kusababisha pia. Unamaanisha nini mzee? Mzee akasema hisia zinachakatwa kwenye sehemu ya ubongo ambayo inahusika na hisia. Hayo ndo maeneo ambayo inasababisha huo ugonjwa kuja mara kwa mara. Mzee akasema anaweza kupata hii hali akiwa na shauku na furaha sana kuhusu kitu. Kiukweli siku hizi amekuwa na furaha sana mwanangu. Kama baba anapenda hilo, lakini kama daktari napaswa kujiandaa kwa huu ugonjwa mara kwa mara. Vincent aliporudi nyumbani akashangaa kuikuta gari ya Mimi hapa. Alijua ameshaondoka, lakini mlinzi akasema kuwa bado hajatoka tangu alipotoka asubuhi. Alipojaribu kuingia ndani akakuta mlango umefungwa. Aligonga sana lakini kimya mazee. Ikabidi azunguke mlango wa nyuma tu ili atazame nini ambacho kipo ndani. Alipoingia ndani akamkuta Mimi amedondoka chini mazee, damu zinamtoka kinomo na mbiwa. Ikabidi ampeleke hospitali tu kwa matibabu zaidi. Dokta akaleta majibu akasema wamepambana sana, lakini bahati mbaya wamempoteza mazee. Vincent alichoka kabisa unaambiwa. Hajui afanye nini hapa. Nguvu zimemuishia. Pale pale akaja nesi akasema Mimi amezinduka. Walishangilia kishenzi yani. Wanaona kama maigizo hivi ni miujiza ya kipekee sana hii. Baada ya muda Zaroni akapata fahamu kwa wodini, akamkuta baba yake pembeni na nini, akamuulizia Vincent, akaambiwa amepata shida kidogo. Zaroni akapagawa mazee. Shida gani tena amepata? Mzee akasema mpenzi wake amejikata na kisu. Hey, Zaron ndo akajua Vincent ana mpenzi bana. Hii ilimuumiza kishenzo naambiwa. Akaomba kama vipi aondoke hospitali tu, maana hana haja tena kuendelea kubaki hapa. Upande wa pili kwa Vincent anamhudumia Mimi. Anakumbuka miaka 5 nyuma wakati anaishi ghetto, siku moja Mimi alimletea Vincent kompyuta ili afanyie kazi, maana kompyuta aliyokuwa anaitumia ilikuwa ili iwake lazima ipige kofi. Kwa hiyo Mimi amejichangachanga na nini, akamnunulia mchizi kompyuta mpya kabisa ili aache kuhangaika. Na kama haitoshi, Mimi alikuwa hataki mchizi aongee na mwanamke yeyote yule, kila anayeongea naye tu anahisi analala naye. Na kama haitoshi, akaivunja na kompyuta aliyomnunulia ise. He, hasira zikiisha anaenda mwenyewe kuitengeneza kwa fundi. Kifupi yote anayoyafanya Mimi ni kwa sababu anampenda sana Vincent. Mimi akasema hata kama hutaki kunisamehe mimi, fanya kwa ajili ya Mungu. Mungu alisema samehe 7 mara 70. Hata hivyo bado sijafikia hiyo idadi ya makosa. Mchizi akiombwa msamaha tu, hasira zake zinaisha mazee. Mchizi akiwa anaumwa, Mimi anakuwa naye bega kwa bega, atamjali, atampiga na maombi hadi apate nafuu mazee. Kifupi Mimi anaamini kinoma katika Mungu. Mchizi alipopata kazi yake ya kwanza akafurahi pamoja na Mimi, basi ilikuwa furaha kubwa mno hapo naambiwa.
Kinachomuumiza Vincent ni kuwa Mimi amekuwa naye tangu anajitafuta, lakini tatizo lake ni tabia alionayo tu. Anaona kabisa hata akifanya therapy bado hataweza kubadilika huyu. Lakini Zoran anamuona mwanamke aliyekamilika kabisa. Mida fulani hivi Vincent akarudi kumuulizia Zaron, lakini akaambiwa ameondoka. Vincent akashangaa. Mzee akasema, najua hujamwambia mwanangu kuwa una mpenzi. Vini hana majibu hapa. Mzee akamtaka kae mbali kabisa na binti yake, maana anaweza kumsababishia matatizo makubwa zaidi ya hapa. Vini akasema nampenda sana Zaron. Unawezaje kumpenda binti yangu wakati una mpenzi? Au umesahau uliniambia una mpenzi? Hali ya Zaron inazidi kuwa mbaya. Kila sehemu ambayo moyo wako unapenda, changamoto zinaingilia kati mazee. Upande pili kwa Vincent anaendelea kumhudumia Mimi na nini, licha tabia yake mbaya, lakini ana upande wake mzuri. Ingekuwa wewe ungefanyaje hapa? Hebu tuandikie hapo chini. Ungeendelea na Mimi cha wivu au ungeenda kwa Zaron ambaye anaumwa? Ha? Ungechagua wapi? Basi bana Vincent akaja kumtembelea Zaron ili ajue hali yake ilivyo. Lakini bibi hakutaka mambo mengi na nini, akamtaka mchizi asepe tu. Noma sana mazee. Vini akasema upo vizuri, natumaini nitapata nafasi ya kuonana na wewe tena, nikupende kisawasawa. Mchizi akawa amesepa tu. Da, mapenzi ni noma sana mazee, yanaumiza kinoma. Mimi ameshapona kwa sasa, kwa hiyo yuko vizuri kabisa. Hebu tazama alivyovaa. Lengo lake ni kumfanya mchizi acheke tu, lakini haikuwa hivyo kabisa kwa mwana. Hata juisi ambayo aliandaliwa mchizi hakuweza kuinywa. Vincent hana amani kabisa kwa sasa mazee. Noma sana hii. Wiki kadhaa sasa zikapita, Vincent hawezi hata kulala kitanda kimoja na Mimi. Upendo umeisha kabisa mazee. Anaona ni bora kulala sebleni na sio kulala kitanda kimoja na Mimi. Mimi alipomfuata sebleni, akasema alipitiwa tu na usingizi sebleni, lakini ili jibu hakulielewa kabisa Mimi. Mimi akasema unapaswa uende ukawe naye tu. Mchizi akashangaa, unaongelea nini wewe? Mimi ikabidi akae vizuri ili wazungumze sasa. Akasema ni Zaron si ndio? Unapaswa uwe na Zaron. Upo serious? Ndio, nimekuachia kutoka moyoni kabisa, kutoka ndani ya moyo wangu. Uko huru. Kaishi na mwanamke unayempenda. Nimesababisha hili mwenyewe. Mimi akasema kumuona baba yangu anamsaliti mama ili nikasirisha sana. Nilikuwa namuona baba anampiga mama mara kwa mara, ilikuwa mara nyingi tu. Hilo likanikasirisha sana. Hii sio huruma, ni mimi kuchukua majukumu. Nimekosea sana na itachukua muda kurudisha akili yangu ili niwe mtu mwema. Ni safari ambayo napaswa kuianzisha mwenyewe. Naenda kupata msaada na kuahidi hilo, lakini safari hii nafanya kwa ajili yangu, sio kwa ajili yako tena, sio kwenye haya mahusiano. Nimemfuatilia Zaron, nikagundua anaumwa, nikajua mimi nitakuwa chaguo la wazi. Na maanisha kwa ile hali yake nani angeweza kuwa naye? Lakini unajua nini? Mimi ndo mgonjwa zaidi. Mimi ameamua kuachilia kabisa mazee. Vini akasema we ni mwanamke mzuri sana. Mimi akisikia hivyo tu anapagawa unaambiwa. Vini hakuwa na muda wa kupoteza, akaja kwa mpenzi wa maisha yake mazee. Alifurahi kishenzi unaambiwa. Kuanzia hapa penzi lao lipo huru kwa sasa. Mwisho Vincent akamchumbia Zaron, na Zaron naye hakuwa na mlolongo mrefu aise, akakubali ombi la Vincent. Mwana akala goti chini, akamvisha pete bibie, na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Love, Lies and Broken Minds. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.